Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Hapa tunachagiza tu yanayohusiana na vilabu vyetu, lakini kimsingi ni kwamba tuna jambo kubwa ambalo linatukabili sisi wa Tanzania, na jambo hili halina mwenyewe mmoja. Jambo hili ni letu sote. Kila mwenye damu ya Kitanzania anawajibika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu kwenye kusupport, kusaidia jambo hili liweze kufanikiwa. Na jambo ambalo liko mbele yetu ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba Tanzania inafanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Tumebakiwa na takriban siku 6 pekee, kwa maana ya kwamba Jumamosi ijayo ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, Watanzania wote tutakuwa Benjamin Mkapa tukishuhudia tukio kubwa na la kihistoria zaidi katika historia yetu ya taifa la Tanzania. Hili si tukio la kukosa. Ukikosa kushuhudia tukio hili live kwa macho yako, hautakuja kushuhudia tena tukio kama hili kwa miaka ya hivi karibuni. Sisi Simba Sports Club tunajua raha ya kuhudhuria shughuli ya ufunguzi. Mwaka juzi tulishuhudia shughuli ya ufunguzi wa michuano ya African Football League. Tunajua raha yake, tunafahamu utamu wake, tumeshauonja. Sasa tunataka na ninyi Watanzania wenzetu muonje raha ya kuhudhuria sherehe ya ufunguzi kwa kushuhudia sherehe ya ufunguzi ya michuano ya CHAN. Lakini isiishie tu kwenye sherehe za ufunguzi, tutaendelea na tuna wajibu wa kuendelea kuisupport timu yetu ya Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Haitapendeza hata kidogo. Group stage imeisha na timu yetu imetolewa, hata mvuto wa mashindano wenyewe unapungua. Inapendeza twende mpaka mwisho. Juzi tumeona michuano ya AFCON ya wanawake imefanyika Morocco. Bingwa ni timu ya taifa ya wanawake wa Morocco, yaani wenyeji ndio wamekwenda kuchukua kombe hilo. Ukipata nafasi ya kuwa mwenyeji, maana yake una nafasi kubwa ya kufanya vizuri kama ukisapoti timu yako ipasavyo, lakini kama haitoshi, ukiwa na timu nzuri. Timu nzuri hatuna mashaka nalo. Namba 6 wetu yuko pale anafanya kazi yake ipasavyo. Tunachopaswa kufanya tu ni sisi kwenda kuiunga mkono timu yetu iweze kufanya vizuri. Mbona Mbimbo anatabasamu? Najifanya umeelewa. Kwa hiyo timu nzuri tunayo, hilo wala halina mashaka, lakini palipobaki ni sisi wa Tanzania mmoja mmoja kwa matawi yetu kuungana kwa pamoja na kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tufike mwisho wa mashindano haya, ndio tunakuwa tumeipa thamani michuano hii ya CHAN. Tukitolewa mapema, raha ya michuano inaishia hapo. Hakuna Mtanzania tena ambaye atajihusisha na michuano hii kwa sababu timu yetu inakuwa haipo. Inapendeza michuano ya nyumbani, ufike mbali na ikiwezekana ubingwa wenyewe tuuchukue. Na ndio maana kauli mbiu yetu inasema hili linabaki nyumbani au linakuja nyumbani. Hiyo ndiyo kauli mbiu ambayo tunapaswa kuishi nayo kuanzia sasa mpaka mwisho wa mashindano. Hivyo basi, ili kuhakikisha kwamba tunayaunga ama tunaunga mkono michuano hii ya CHAN kufanyika hapa nyumbani Tanzania, natoa wito hii leo ama agizo hii leo, matawi yote ya Simba Sports Club yaliyopo Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, kuanzia Jumamosi hii hadi kufika Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, mazungumzo, mipango, majadiliano, mikakati, kila kitu kihusiane na timu ya taifa ya Tanzania. Mambo mengine yote achaneni nayo hivi sasa. Mpango mkubwa Majadiliano makubwa ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Kwenye makundi yetu, kwenye WhatsApp group zetu zote, mada kuu iwe ni timu ya taifa ya Tanzania. Najua mna shauku na masuala ya usajili, hayo msiwe na wasiwasi nayo, tuachieni sisi. Usajili unaendelea kufanyika na sio usajili wa kawaida, ni usajili mzito vibaya mno. Muda ukifika tutaanza kutambulisha, lakini kwa sasa kipaumbele chetu namba moja ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba tunaungana pamoja wa Tanzania, tunaisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano hii. Na kuisapoti imegawanyika mara mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha unavaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Hiyo ni jambo la kwanza na la umuhimu kweli kweli. Lakini la pili la umuhimu ni kuhudhuria uwanjani kila timu yetu inapocheza, kila Tanzania inaposhuka dimbani katika mechi yake ya nyumbani Benjamin Mkapa. Sisi wa Tanzania tunapaswa kwenda kwa wingi kwenda kuiunga mkono timu yetu, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri. Nisiongee maneno mengi sana ndugu zangu, nisiwachoshe, lakini nirudie kusema ya kwamba kwa sasa akili yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba taifa letu linapata hadhi na heshima yake kwa kufanya vizuri. Jambo la taifa ni jambo letu sote wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante Ahmed.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.